Tusomeni, Mola wetu amesema.
Inshallah tufupishe zaidi, tukimbilie katika aqwali ulama wanatuambia nini, ama aqwalu salaf na salih katika sala kubwa ile la adhkar, na adhkari ni nyingi. Tukiingia katika aqwalu ulama au aqwalu salaf, qala Muadh ibn Jabal as-sahabi al-jalil, anatuambia Muadh ibn Jabal, laysa an yakhsara ahlu al-jannati ala shay'in illa sa'atan marrat bihim lam yadhkuru Allah subhanahu fihi. Muadh bin Jabal anatuambia laysa yakhsiru ahlu janna, hawatopata hasara watu wa peponi, hakuna vile hasara inawapata watu wa peponi, ala shay'in, juu ya kitu chochote, illa sa'atan, isipokuwa saa, marrat bihim lam yadhkuru Allah subhanahu fihi. Watu wa peponi hakuna hasara inayowapata ya aina yoyote isipokuwa saa ambayo kwamba imempitia mtu wa peponi na hakumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya ile saa, kwa wao ni hasara kubwa sana. Saa moja KFC, masaa mangapi inatupita? Ni siku ngapi zinatupita? Bali kuna wengine wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Ijumaa mpaka Ijumaa, wakija kuswali kusema Allahu Akbar, pale umemtaja Mwenyezi Mungu. Mwingine kote basi, baada ya salatu Ijumaa haumuoni tena msikitini wala barabarani wala wapi, yeye yuko kwenye vichaka vyake, kwenye mambo yake, kwenye mbio zake za dunia. Ikiwa watu wa peponi jisaji moja likiwapita bila kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwao ni hasara kubwa. Kwa hiyo ndugu Muislamu, tunafaa tuzingatie, tumweke Mwenyezi Mungu nisba ainaika daima, saa zote Mwenyezi Mungu aweko mbele yako, kila unachokiona umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kumtaja Mwenyezi Mungu. Utaona wazazi wetu ama wazee wetu wa zamani walikuwa midomo yao saa zote ratban li dhikrillah, iko majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, mate hayakauki kwa sababu saa zote anamtaja Mwenyezi Mungu. Kitu kidogo subhanallah, akiona kitu kizuri mashaallah, jambo lolote Allahu akbar, yani saa zote ulimi wao. Lakini siku hizi utapata mtu kitu cha kushangaa ataanza kupiga mayowe, amesahau kwamba kuna adhkar watu wanafaa wasome. Qala al-Hasan rahimahullah, adhikru dhikran. Hasan anatuambia adhikru dhikran, kutaja ni mtajo mbili. Dhikru Allah azza wa jalla baina nafsika wa baina Allah azza wa jalla, ni kumtaja Mwenyezi Mungu baina nafsi yako wewe na Mwenyezi Mungu, maana umtaje kwa siri ambaye kwamba hatakusikia mtu yoyote. Azza wa jalla ma ahsanahu wa a'dhamahu ajra, namna hiyo ni mtajo uliokuwa mzuri iye, yani mzuri sana na malipo yake ni makubwa. Kisha akasema wal afdalu min dhalik, na bora zaidi kuliko hiyo, dhikrullah subhanahu indama harrama Allahu azza wa jalla, ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu katika yale aliyokuharamishia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka kufanya uhalifu, kufanya kumwasi Mungu, ukamkumbuka, la, hii ni haramu Mungu, pale ukaacha pale umemkumbuka Mwenyezi Mungu, ule ndio mtajo mkubwa zaidi kuliko kuketi kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Kule kuwakimbia madhambi pia ni katika kumkumbuka Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kule ndio kumkumbuka Mwenyezi Mungu kulikuwa kukubwa, ujira wake ni mwingi zaidi. Waqala baadhi ulama, na wametuambia baadhi ya wanazuoni, inna Allah azza wa jalla yaqul, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema, ayyama abdun talaqtu ala qalbihi fara'aytu ghaliban inda tamassuki bidhikri talaqtu siyasatahu tawallaytu siyasatahu wa kuntu jalisuhu wa muhadathahu wa Baadhi ya wanazuoni wanasema Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyuma abdun tala'tu ala qalbihi, mja yoyote ambaye kwamba nimetizama katika moyo wake, faraaitu ghaliba alayhi tamassuki bidhikri, nikaona kama ndani ya moyo wake kwamba yeye moyo wake mwingi umetamasak na dhikri ya Mwenyezi Mungu, ni mwingi ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Tawallaitu siyasatahu, nitaitawali ile siasa yake, ile maarifa yake, yale mambo yake. Wa kuntu jalisu, na nitakuwa ni mwenye kukaa na yeye. Yani ukikaa, anayekaa karibu na wewe ni Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu anakuwa na wewe masaa 40, masaa 24 anakuwa na yeye 40 saa, yani 24 hours Mungu anakuwa na wewe. Kuntu jalisu, nitakuwa ni mwenye kukaa na yeye. Muhadathatu, na mimi ndiye mwenye kuzungumza na yeye. Maana ukikaa saa zote ni kumtaja Mwenyezi Mungu, ni kukumbuka neema za Mwenyezi Mungu, ni kuangalia makhluqati llah, viumbe vya Allah. Wa anisu, na ni pumbao lake yeye, ni mwenye kupumbana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtizama akapata kwamba ndani ya moyo wake mtaji wa Mwenyezi Mungu ndio ulitawala. Kisha akasema baadhi al-arifin, baadhi ya wenye kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, akatwambia law alima almuluki wa abnai almuluk ma nahnu fihi lajaladuna alayhi bisuyuf, lao wangejua hawa wafalme na watoto wa wafalme mambo kwa kwamba sisi tuko ndani yao, ma nahnu fihi, kutokamana yale sisi ambayo kwamba tuko nayo, yani katika adhkari za Allah kumtaja Mwenyezi Mungu, asema lajaladuna alayhi bisuyuf, wangetuchapa na mapanga yao, yani watataka ile nafasi tuwapishie wao. Katika kuleta adhkari kumtaja Mwenyezi Mungu ni nafasi kubwa sana. Sasa tuingie katika baadhi ya qisas ili tupate kutoa nafasi ya asila kama kutakuwa na asila. Baadhi ya visa za kuonesha ukubwa na umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhukira an Ibrahim ibn Adham au dhukira an Ibrahim ibn Adham, imeelezwa na kutajwa kutoka kwa Ibrahim ibn Adham annahu raa rajulan yatahaddathu bi shay'in min kalami dunya. Ibrahim ibn Adham alimuona bwana akizungumza katika mazungumzo ya kidunia, yani stori za kidunia, mambo ya kiulimwengu. Fawaqafa alayhi wa qala, Ibrahim ibn Adham akasimama kwake yeye na kumwambia, ahadha kalamu tarju fihi thawaba, haya mazungumzo unayozungumza, je, unatarajia kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu? Faqala rajulu la, akasema hapana. Qala afatamanu fihi min iqabi llah, je, haya mazungumzo unayozungumza wewe una amani ndani yake na adhabu ya Mwenyezi Mungu? Maana ukizungumza hayo utapata kuokoka na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Qala la, ndio bwana akasema la. Basi Ibrahim bin Adham qala fama tasnau bikalamin la turja fihi thawaban wala ta'manu fihi iqaban, je, wewe una haja gani ya kuzungumza mazungumzo ambayo kwamba hautarajii kupata thawabu wala hautarajii kuokoka na mazungumzo hayo na adhabu? Ndio bwana akabaki na mshangao, kisha akamwambia alaika bidhikrillah, jilazimishe na utaji wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomtaja Mwenyezi Mungu utapata thawabu, na unapomtaja Mwenyezi Mungu utaokoka na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu wapendwa Waislamu, tuchukue mafunzo na ibara na mazingatio ya kwamba tusikae maskani na kuzungumza mazungumzo yasiyokuwa na maana, mazungumzo yasiyokuwa na faida fi dunya wala fil akhirah, bali tukithirisheni kumtaja Mwenyezi Mungu, kwani kumtaja Mwenyezi Mungu unapata utulivu wa moyo, kumtaja Mwenyezi Mungu unafungukiwa na riziki zako, kumtaja Mwenyezi Mungu utapata faida nyingi fi dunya wal akhirah. Kisha tukimalizia kisa kingine ili tupate kutoa nafasi za ndugu zetu kuuliza maswali.
Ata rajul aba Muslim Khawlani faqala lahu: awsi biha, awsi ya aba Muslim. Qala: udhkuru llaha ta'ala hatta kullu shajaratin wa madratin. Faqala: zidni. Faqala: udhkuru llaha ta'ala hatta yahsibaka an-nasu min dhikri llahi ta'ala majnunan. Qala: wa kana Abu Muslim yadhkuru llaha ta'ala faraahu rajulan wa huwa yadhkuru llaha ta'ala faqala: amajnun sahibukum hadha? Fasami'ahu Abu Muslim faqala: laysa bihadha bijunun ya ibn akhi, walakin hadha dawa'u al-majnun. Abu Musa alijiliwa na bwana akamwambia, ausini, nipe wasia mimi. Abu Muslim akamwambia, udhkurullah, mtaje Mwenyezi Mungu. Yule bwana akamwambia, zidni, akamwambia udhkurullah hatta yadhunna an-nas annaka majnun, mtaje Mwenyezi Mungu mpaka watu wakwambie wewe ni mwendawazimu, wakuone kwamba wewe ni mwendawazimu, umerukwa na akili. Kisha akasema, wakana Abu Muslim yadhkuru Allah faraahu rajulan, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu akamwona yeye mtu, faqala amajnunun hadha, amajnunun sahibukum, je, huyu ni mwendawazimu mtu wenu? Fasamiahu Abu Muslim, Abu Muslim akamsikia akamwambia, ya ibn akhi, ewe kijana wa ndugu yangu. Akamwambia, ewe kijana wa ndugu yangu, laisa hadha bimajnun. Faqala laisa hadha bimajnun ya ibn akhi, huu huku kumtaja kwangu Mwenyezi Mungu si kwamba ni wazimu, walakin hadha dawau lmajnun, lakini huu mtaja Mwenyezi Mungu, huku kumtaja Mwenyezi Mungu ni dawa ya uwazimu. Kama mtu mwendawazimu anapomtaja Mwenyezi Mungu, uwendawazimu wake unakuwa ni wenye kuondoka. Darsa ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni ndefu na wakati ni mdogo. Inshallah tutoe nafasi za asila, kisha Mungu akitupa uhai na uzima, akitupa nafasi tena nyingine, tutazidi kuendelea na kuonesha fadhila za kutaja kwa Mwenyezi Mungu na ukubwa na thawabu ambazo kwamba zinapatikana katika dhikrullah. Mpaka hapa tutakomea inshallah, na tutafungua babul asila, mlango wa masala kwa yoyote yule ambaye kwamba ana swali la kuhusu mada yetu ya leo ambayo kwamba ni dhikrullah, basi inshallah.